Mtazamaji, tunao kila sababu ya kuweza kumshukuru Mungu kwa siku nzuri ya kipekee, siku ya tarehe 5 mwezi wa 5 mwaka ni 2024, siku ambayo tumeweza kuhudhuria kwa uzuri kabisa katika ibada ya maadhimisho ya siku ya kina baba katika kanisa hili la TAG Tanzania Assemblies of God, kanisa kuu Lushoto. Na moja kwa moja baada ya kuweza kupata kuhamasika, tumepata nafasi ya kuweza kukutana na mtumishi ambaye ndio mchungaji kiongozi wa kanisa hili, aweze kutupatia mrejesho wa kile ambacho kimeweza kutokea hapa, lakini maandalizi yalikuwaje mpaka kufika siku ya maadhimisho, nini ambacho anakiona kwa mwaka ambao unafuata, mwaka wa wanaume mwingine, lakini pia habari nzima ya huduma kwa wanaume imekaaje, kama ambavyo tumeweza kushuhudia kwamba shughuli ilikuwa ni nzuri, shughuli haikuwa ndogo, shughuli ilikuwa ni kubwa, wanaume wamejitoa sana, wameweza kujiandaa sana, lakini yote katika yote bila yeye kama baba wa kanisa hili, lakini pia mama ambaye ni mke wake kama mama wa kanisa hili, basi tusingeweza kutarajia makubwa katika kile ambacho kimeweza kutokea hapa. Mimi ni Fred Leonard Vuli na moja kwa moja nimsalimie mchungaji. Mchungaji, Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Bwana asifiwe sana.
Amina. Mchungaji, labda mtazamaji angetamani kujua kwamba anazungumza na mchungaji nani?
Mimi naitwa Mchungaji Daniel Charles Makabayo.
Na tupo na mchungaji Daniel. Mchungaji Daniel, nini siri ya mafanikio ya siku ya leo, siku ya wanaume, siku ambayo mbali na kuweza kufanyika bashasha zikawa nyingi, lakini tumemuona Mungu kwa namna ya kipekee kabisa. Nini siri ya hii kitu?
Siri kubwa ni kwa namna ambavyo Mungu anaweza kutujalia kuwalea. Niseme mimi pamoja na mke wangu hapa, Mungu ametupa neema ya kuwa wachungaji kwenye kanisa hili, na sio kwa nguvu zetu, lakini kwa uwezo wa Mungu. Na pia tunamshukuru Mungu kwa ajili ya wanaume wa kanisa hili kuwa tayari kulelewa na kuwa tayari kupewa maelekezo yoyote ambayo au kama sisi viongozi tunawapa, lakini Roho Mtakatifu anavyowapa na namna wanavyoweza kujipangia mipango yao, kwa sababu wao wana uongozi ambao pia wanaweza kukaa kujipangia sawa sawa na taratibu zilivyo. Lakini pia tunashukuru kwa sababu ya utii wao kama viongozi.
Sawa, tumeona katika kanisa lako kuna mwitikio mkubwa sana wa kina baba kuweza kuhudhuria ibada tofauti na sehemu zingine, kwa sababu tumeona kwamba wanaume wanakuwa ni wagumu sana kuweza kuhudhuria nyumba za ibada. Labda ushawishi upi ambao umeweza kutengeneza kuhakikisha kwamba unawavuta katika nyumba ya Bwana?
Ni kweli tunaposema wanaume, nadhani kwa sababu ya majukumu yao mara nyingi wanakuwa sio wana mwitikio mkubwa, lakini ushawishi mkubwa ni kwa namna ambavyo viongozi wanaweza kujipanga na namna wanavyoweza kutoa mafundisho na kuhamasishwa, hasa kuhamasishwa kujielewa kwamba wanaume wanatakiwa kuwepo, na hasa kwa siku maalum kama ya leo kunakuwa na uhamasishaji ambao umepita kuwaelekeza kwamba nini kifanyike kama wanaume wanatakiwa kutambua, kukumbushana, maana ni siku ambayo wanakusanyika pamoja, lakini wanakumbushana. Kuna mambo mengi ambayo wanakumbushana kujua wajibu wao kama wanaume. Kwa hiyo ni uhamasishaji ambao umepelekea kuwa na mwitikio kama huu.
Na mwanaume ni kichwa cha familia kama ambavyo maandiko yamezungumza, lakini pia kama ambavyo alikuwa anazungumza mchungaji mstaafu akasema kwamba kuna vijana ambao wanatembea wakiwa wanachechemea kwamba bado hawajapata ubavu wao uliopotea kutoka pale Edeni ambapo Adamu aliweza kupigwa usingizi mzito ili ubavu wake unyofolewe na kutengenezwa mwanamke ili kuweza kupata msaada. Sasa katika dunia tunayoishi tumekutana na kesi nyingi sana ambazo kesi hizi zinasababisha vijana wengi wa leo wasitamani kuweza kuingia kwenye ndoa. Lakini moja ya kesi ambayo ni kubwa, watu wanalalamika katika habari nzima ya wivu wa kimapenzi, lakini pia nyingine ambayo wanalalamikia ni kwamba hakuna utulivu kwa vijana na mabinti wa siku hizi. Katika mafundisho yako, nini ambacho unaweza ukawasa vijana wa kike kwa wa kiume ili waweze kuingia katika ndoa?
Ya kitu ambacho naweza nikawaasa vijana wa kiume na wa kike, najua kila kijana wa kiume wa kike anatarajia kumpata mwenzi wake aliye mzuri, lakini kikubwa ambacho naweza nikawaasa vijana ni kwamba kwanza kumwendea Mungu, kwa sababu maandiko yanatuambia kwamba mke mwema anatoka kwa Bwana. Hivyo hivyo kinyume chake ni kwamba mwanamume mwema pia anatoka kwa Bwana. Kwa hiyo unapokuwa umeokoka na kukaa kwenye neno na kumsikiliza Mungu, lakini kuomba Mungu akupe aliye wa kwako, Mungu anakuandalia aliye wa kwako. Hiyo ndio siri namba moja. Lakini pia Mungu anapokuwa amekupa wa kwako, hawezi kukupa malaika, atakupa mwanadamu kama mwanadamu, lakini pia kwa sababu ndiye ambaye Mungu amekupa, anakupa neema ya kuweza kuishi na huyo mwenzi wako. Najua kwamba atakuwa na madhaifu yake na wewe na madhaifu yako, lakini kunakuwa kuna namna ambayo neema ya Mungu inakuwepo, namna ya kuchukuliana. Kwa hiyo wito wangu ni kwamba vijana, kabla hujaingia kwenye kufikiri kuchumbia ama kuoa au kuchumbiwa, la kwanza ni kumwomba Mungu kile ambacho unatamani kumwomba Mungu, lakini kumwachia Mungu nafasi kubwa kwenye kumpata mwenzi.
Sawa, mimi nikushukuru sana, lakini kumalizia na natamani kuweza kujua hivi, labda kwa mwaka unafunga ndoa ngapi katika kanisa lako?
Kwa sasa Tangu tumekuwepo hapa, tuseme kwa mara nyingi haijatokea mara nyingi sana, kutokana na aidha ukubwa wa kanisa na maeneo tulionayo, lakini kwa kweli tunatarajia, kwa mfano tukisema matarajio tulionayo, tunatarajia kuwa na ndoa nyingi kulingana na namna vijana ambavyo wanaitikia mwitikio. Lakini mpaka hapa tulipo hatuwezi kusema kwamba tunafunga ndoa ngapi kwa mwaka, hatujawa na ndoa nyingi za kutosha, labda tano ngapi hatujafikia. Na kwa mfano wastani wa mwaka ambao umepita, nadhani tulikuwa na ndoa ambazo actually hazikufungwa hapa kanisani, lakini kama ndoa mbili za vijana wetu ambao waliolewa mahali pengine.
Sawa, na wewe na mama mna muda gani?
Na sasa huu ni mwaka wa 27 tangu tumeoana.
Na wajukuu.
Tunao wajukuu tayari.
Mungu awabariki sana.
Amina.
Tumsikie mama mchungaji akizungumza baada ya kuweza kumsikia baba amezungumza kwa uzuri kabisa kama mlezi wa kanisa hili la TAG Tanzania Assemblies of God, kanisa kuu Lushoto. Na kwa namna moja ama nyingine mama sasa, kwa sababu yeye ni moyo wa familia, baada ya baba kuweza kuwa kichwa cha familia, tusikie moyo unazungumza nini. Achana na yale maneno anasema kwamba moyo kazi yake ni kusukuma damu. Hapa mama anakwenda kubeba nafasi ya moyo ambao ndio unachagiza ufahamu, uelewano, lakini upatanisho na kila jambo kwenye familia. Mama mchungaji, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, Bwana asifiwe sana.
Amina. Baba amezungumza kwa jina lake. Jina lako ni nani?
Mimi naitwa Verian Makabali. Ndio.
Miriam Masabari ni mama mchungaji. Mama mchungaji, kuna kitu ulizungumza wakati wa matangazo ukakwambia kwamba mabinti wa kuona wasogeze namba zao za simu, mna jambo lao. Ni jambo gani hilo? Tuvujishie kidogo, maana tunatembea tunachechemea kidogo.
Ndio, tuna jambo letu kwa sababu na mzigo na mabinti. Yaani natamani kuona mabinti wanakaa vizuri na Mungu, na ndio maana natamani kwamba wawe karibu hasa na mimi mama yao, ili kwamba niweze kuwasaidia kile ambacho Roho wa Mungu atanipa kwa ajili yao, wakae vizuri na Mungu, kwa sababu hawa mabinti ni wake za watu watarajiwa. Baadaye watakuwa wake za watu na watakuwa mama wa watoto wao, watakuwa na wao wana familia. Kwa hiyo ndio maana nikasema kwamba tuna jambo letu kwamba nikae nao vizuri na kuwaelekeza kama vile Biblia imesema, wanawake wazee watie akili wanawake vijana. Kwa hiyo tuna mambo mengi ya kuzungumza kuhusu wasichana na mabinti zetu ili wakae vizuri na huyu Mungu, na baadaye watapewa wanaume wazuri. Kuna kitu ambacho nilijifunza kwamba ukikaa vizuri na Mungu, Mungu atakupa mume mzuri, kama vile baba alivyosema kwamba mke mwema anatoka kwa Bwana na mume mwema pia anatoka kwa Bwana, yani kwa Mungu mwenyewe, kwa sababu ndoa ni ya Mungu, wala sio wazo la mwanadamu. Ndoa ni wazo la Mungu. Kwa hiyo wakikaa vizuri na Mungu, Mungu atawapa wenzi wao walio bora sana, ambao ni wazuri sana, na watafurahia ndoa zao. Yeah.
Sawa, baada ya kuweza kusema kwamba una jambo na wao, ni habari nzima kuweza kuwasogeza mbele za Mungu ili waweze kuja kuwa mama bora zaidi pale baadaye wanapoenda kuingia kwenye ndoa. Labda kwa wiki unapata nafasi mara ngapi kuweza kuombea mabinti ambao hawajaolewa wa kanisa hili?
Nawaombea mara nyingi, na wakati mwingine ninakuwa na binti kadhaa ambao ninachukua majina yao, nachukua namba zao, nawaombea, na wengine wanajua kwamba mimi na mama wakati huu tuko kwenye maombi. Kuna vijana ambao na wasichana ambao nimewaalika na wanajua kwamba tuko kwenye maombi. Kwa mfano, naweza nikachukua kwamba mwezi uliopita nimeomba na wasichana wanne. Nimeomba na wasichana wanne na wameendelea vizuri na wamekuwa na mambo mengi moyoni mwao. Pale ambapo nilifungua moyo wangu na kuwapa nafasi kwamba njoo niambie nini unapitia, na nikawauliza, kuna swali ambalo huwa nawauliza, je, unasikia wito? Kwa sababu kuolewa ni wito, kwamba uko tayari kwenda kumtumikia mtu, unasikia huo wito? Mabinti wanasema ndio, niko tayari. Lakini unakuta kwamba huyu binti ana uchungu moyoni mwake, haelewi atafikaje, na wakati mwingine anatamani ila anaogopa kile ambacho ni changamoto nyingi sana kwenye ndoa sasa hivi. Kwa hiyo napata muda wa kuomba na hawa wasichana ambao tayari wanasikia huo wito.
Na tangu umeanza kuomba nao, kuna wowote ama yoyote ambaye amekwisha kuolewa kupitia mfumo wa maombi ambao umeanza?
Ndio, wapo wengi wameshaolewa na wengine tayari wako kwenye wana familia zao, yani kwa maana kwamba tayari wana watoto, na wengine ndoa zao zinaendelea vizuri vizuri sana.
Hali zao zinaendeleaje kwenye ndoa?
Labda naweza nikasema kwamba tangu tumekuja hapa Lushoto, kule ambako tulitoka tulikuwa tunatumika kama wachungaji wasaidizi. Kwa hiyo hapa Lushoto tumekuja tuna mwaka na miezi kadhaa. Kwa hiyo tulipotoka tumekuwa na wasichana wengi ambao tayari wameingia kwenye ndoa na sasa wana watoto, na bado mimi ni mlezi wao, na wananipigia simu na kuniambia yale ambayo wanayapitia na changamoto ambazo wanakutana nazo, pia wananishirikisha. Lakini namshukuru Mungu pia hapa nikawa nimepata kibali kwa wasichana kadhaa ambao nilianza kuwafahamu, kwa sababu mahali ambapo ukiwa mgeni unaanza kwanza kusoma taratibu kwamba kumbe fulani ni yule na yule na yule. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa wale ambao niliwafahamu mwanzo, tumeanza maombi na wao na wana matokeo mazuri, na wengine wamekaa katika hali ya kutulia kumsubiri Bwana, kwa sababu mwingine anakuwa na ile haraka ya kutaka kwenda, anasema mimi mama nimechoka, umri umeenda, nimefanya kazi sana kwa watu, nataka sasa nikafanye kazi kwangu, nyumbani kwangu. Kwa hiyo anatamani. Kwa hiyo huyo mtu anayetamani hivyo, kwa hiyo nakaa naye, namtia moyo, naambia tumsubiri Bwana, Bwana na mume wake. Wapo ambao sasa hivi kwa kweli namshukuru Mungu wako katika hali nzuri na wametulia kabisa, wanamsubiri Bwana. Na wengine wameniambia kwamba tayari wanaanza kuona matokeo, kwa maana kwamba kuna watu ambao, kuna vijana ambao wamewaona, kwa hiyo wanaanza kusemeshwa kwamba vipi kama hivyo ambavyo wasichana wanachumbiwa. Kwa hiyo kuna ambao wamenipa taarifa kwamba tayari wameanza kuona. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana kwa ajili ya hilo.
Naam, mtazamaji wa Mtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni, na kwa namna moja ama nyingine ni miaka 27 tangu baba mchungaji aweze kufahamiana ama kuoana na mama, lakini ukiangalia ni vijana wana mpaka wajukuu sasa. Lakini kuna mtu anaweza akawa analika kama la kwangu akaonekana ni mzee kuliko mchungaji na mama hapa. Sasa chonde chonde, ishi ndani ya Kristo uweze kuwa kijana siku zote, lakini pia siku zote kwa Kristo ni mchana, hakuna giza. Huko tunaendelea kufurahia maisha. Kwa namna moja ama nyingine, neno la mwisho mchungaji kwa mtazamaji unamwambia nini?
Mtazamaji anayetutazama sasa, jambo kubwa la kumwambia ni kwamba katika ulimwengu tulionao sasa, neno kuu ni Yesu anarudi. Limezoeleka kusikika sana, lakini bado ukweli uko pale pale kwamba Yesu anarudi. Jambo moja la muhimu ni kumkimbilia Yesu. Yako mambo mengi sana, kuna changamoto nyingi zinaendelea duniani na kufuatana na utandawazi huu, lakini kwa kweli pamoja na mabadiliko ya ulimwengu na mambo mbalimbali ya kisayansi na teknolojia, lakini bado tunatakiwa kukaa kwenye msingi wa kumsubiri Bwana na kuyakabidhi maisha yetu kwa Yesu. Huo ndio ushauri wangu.
Amina mama.
Na mimi napenda kumwambia jambo la mwisho ndugu mtazamaji na mtu wa imani inayofanana na ya kwangu, lakini hata yule ambaye imani yake iko tofauti na ya kwangu, nimwambie kwamba yuko Mungu, Mungu anayeweza mambo yote. Hata kama kuna jambo gumu ambalo unalipitia, jua yuko Mungu, Mungu anaweza kukuvusha, wala usikate tamaa. Msubiri Bwana katika changamoto zote ambazo unazipitia, liitie jina la Bwana. Yuko Yesu anayewavusha watu. Na pia niweze kuongea na vijana kwamba vijana, nyakati hizi ni nyakati za hatari sana, kwamba kuna mambo mabaya sana ambayo yanaendelea huko duniani. Utake usitake, utaletewa kwenye simu yako. Kwa hiyo chagua ni nini unakiangalia, ni nini unakifanya huko kwenye simu yako, ni kitu gani unakifanya. Fanya kitu ambacho kina faida kwenye maisha yako. Usijiingize katika jambo lolote ambalo unaliona kwenye mtandao. Dunia sasa hivi imeharibika kabisa. Siku moja nimetafakari nikasema kwamba kuna wakati nimesoma kwenye neno kwamba kuna wakati kutapepetwa, yani kuna kupepetwa kama ngano siku za mwisho. Mimi nikawaza nikasema inawezekana ndio labda wakati huu, kwa sababu kuna mambo mengi sana ambayo yanakuja. Kaa vizuri na Mungu kwa sababu kuna mambo mengi, inawezekana ndio kupepetwa kwako. Je, utaanguka ama utabaki na Yesu? Je, utaanguka au utabaki na imani? Kwa simama vizuri na Mungu, na hasa kijana, muangalie Yesu, kwa sababu wakati ulionao ni wakati wa hatari sana. Kabidhi Yesu maisha yako. Amen.
Naam, ni nyakati za mwisho, njoo kwa Yesu, njoo kwa Yesu, njoo kwa Yesu. Kuna kila sababu ya kuweza kumshukuru Mungu kwa kuweza kuzungumza na mchungaji, na hakika mchungaji kutakia majukumu mema na Jumapili ikawa ya heri zaidi kwako.